Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka nikufundishe namna au njia za kuweza kumwona malaika ndani ya sekunde 6. Inawezekana ni mtu ambaye unahitaji sana kuona malaika wanaokulinda, kwa sababu kila mwanadamu amewekewa malaika wa kumlinda, hususan pale unapoingia kwenye wokovu ukaanza kumtegemea Mungu na kumtumainia Mungu na ukaokoka, Mungu anatuma malaika wa kulinda. Sasa watu wengi wamekuwa hawawaoni wale malaika. Ndio maana ukifuatilia vizuri taarifa za kupata mimba kwa Yesu Kristu, kwa Bikira Maria ya kuja kumzaa Yesu Kristu, malaika alituma malaika Gabrieli. Ukiangalia ni mara nyingi sana malaika Mikaeli amekuwa akilinda, lakini pia kwenye bustani ya Eden aliwekwa pia malaika baada ya wale Adam na Eva kula tunda. Sasa kumbe malaika ni viumbe ambavyo tumepewa sisi wanadamu vitulinde tuingiapo na tuto. Ndio maana Mungu anakwambia nitakuagizia malaika wangu akulinde uingiapo na utokapo. Sasa kwa sababu sisi hatujui na hatufahamu, kwa tunaishi maisha ambayo hayafai. Ndio maana malaika wale, ili uweze kuanza kuwaona, ili waanze kukusaidia, ili waanze kufanya kazi waliokuja kwenye maisha yako kuifanya, lazima uanze kuwatambua. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwatambue. Nataka nikuoneshe, soma neno moja kutoka kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14, wa 13 na 14. Anakwambiaje kwamba je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako. Unaona, yupo malaika ambaye yupo ambaye atakuwa anakulinda hadi maadui zako wote wanawekwa chini ya nyayo zako. Lakini mstari wa 14 anakwambiaje? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Kwa hao ni malaika ambao wanatumwa kukulinda, kukutumikia. Kwa hiyo wale huwa ni kama watumishi wako, ila sasa sisi wanadamu wengi huwa hatujui, kwa sababu kumbuka, wewe umeumbwa kwa mfano halisi wa Mungu. Kama umeumbwa kwa mfano halisi wa Mungu, wewe ni juu ya malaika. Malaika wanatumika ili kukusaidia, wanatumika kukutumikia, kwa sababu wewe una mfano halisi wa Mungu. Wewe uko juu ya malaika. Malaika wanakutumikia. Sasa ili waanze kukutumikia na uweze kufanya kazi kwa weledi, lazima uanze kuwatambua. Ndio maana ukiwa na mlinzi wako, ukiwa unamnyanyasa, ukiwa haumjali, ukiwa humthamini, hatokulinda kwa ile hali nzuri. Pia na malaika kama haumjali, haumtambui, haumthamini, haujui kama yupo, haumtambui, ina maana wewe mwenyewe ana uwezo wa kukuacha tu, kwa sababu anaona huyu hajielewi. Lakini leo ukianza kujua na kutambua uwepo wa malaika, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Watakuwa wanakulinda ili mguu wako usisogezwe. Ndio maana Mungu nitakuagizia malaika zangu wakulinde, na hakika hakuna mguu wako utasogezwa. Sasa kitu kimoja cha kwanza, watambue kwamba wapo kila wakati. Omba ukija kulala, Mungu Mwenyezi, kwa jina la Yesu Kristu, naomba malaika uliowaagiza wa kunilinda waweze kuonekana kwenye maisha yangu, malaika wa upande wa kulia, mkono wangu wa kushoto, malaika wa mbele yangu, wa nyuma yangu, malaika wa chini ardhini na wa angani, wanilinde, wanitangulie, wanitumikie kwa jina la Yesu Kristu. Na watambua, na wapenda, na wathamini kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa unawatambua, nakupa uhakika wataanza kujionesha kwenye maisha yako, kwa sababu malaika na wenyewe huwa wanapenda waonekane. Ndio maana walivyomtokea Yakobo au akagombana naye wakaanza kufight malaika. Lakini achana na huyo, kuna malaika walimtokea Ibrahimu kipindi kile, wanampa taarifa juu ya Sara kuja kupata mtoto na kuja kuwa ni mtu atakayebeba baraka. Lakini kumbuka anakuja kumtokea Mariamu. Yaani kama kwa malaika yeye sio kiumbe ambacho kinaogopesha, ni kiumbe ambacho kinahitaji sana ukaribu na wanadamu. Lakini pia kitu cha pili cha kufanya, lazima uombe Mungu akusaidie Uweze kuwatambua ni malaika gani wanaokulinda. Kwa sababu gani? Unapowajua malaika wako wanaokulinda, ina maana ni rahisi sana kutokuja kupata madhara, kwa sababu watu wengi tunajikuta tunaogopa. Unapopitia changamoto unaogopa, unashindwa kuelewa kwamba kumbe kuna malaika, kuna jeshi la siri linaendelea kwenye maisha yako. Sasa wewe unapoona mtu amerusha rihirizi au unaanza kuogopa kwa sababu ni kitu unakiona kwa macho, lakini unashindwa kuelewa kwamba Mungu yeye ana malaika wanaokulinda, wanakuepusha na mabaya. Wewe unakiona ni kama hicho kinaonekana kwa macho, inawezekana malaika aliyekuwa mbele yako ameshakitoa. Kwa hiyo wewe wasiwasi ndio utakuja kukuua, ila sio kile kitu. Unachotakiwa wewe ni kuwa karibu na Mungu, kumtangulia Mungu, kumtanguliza Mungu, kuishi maisha matakatifu, kuomba, kufunga, kuabudu na kusoma maandiko matakatifu. Hayo yote yatachangia kuweza kukusaidia, kwa sababu unapojua sheria ya kutambua kitu, ndio maana watu ili waweze kukupenda lazima uwatambue. Usipowatambua, usipowathamini, hawezi wakakupenda, watakupuuza. Kuna wewe malaika, ukianza leo kuwapenda, kuwathamini, kuwahitaji, kutaka kuwaona, wataanza kujionyesha. Ila kwa sababu huwatambui, huwajali, huwajui kama wapo, ndio maana watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, au watu wangu hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani. Lakini ungekuwa unaweza kuwagundua na kutambua huo uwepo wa malaika kwenye maisha yako, ukaomba ili uanze kuwaona, nakupa uhakika usingekuwa unasumbuka wala una pressure, ungekuwa unaona jinsi wanavyoshughulika kukuepusha na mabaya. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.